What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm still in Juja. We are still working on a project here. It's a beautiful 5-bedroom house. We have done the walling, we have done the how is it called? The roof, gate, and now the question, or the big question is, what next after all this plastering process? What next? People are asking. Now I've done the plastering, what next? Yes, now when your house reaches this stage, this is a stage that I always say that suppose you run broke, unaweka hizo vioo kwa hizo madirisha, alafu unaendelea. So let me first give you a tour before we discuss that topic. I had to do some changes here, and that's what you can see. For uniformity purposes, I gave instructions yesterday and we did revise our gate here. And then our gate is here. That is our wall on the outer side. Now, what next for this gate also and this fence? The next thing that we are going to do ni mambo ya rangi, halafu tuifanyie hapa landscaping. Tutakafanyia tu hapa ile ya kupanda maua tu hapa kidogo, ndio hii compound ikuwe smart. And then inside here what we are currently doing is, hii ni mchanga inatolewa, black cotton soil inatolewa pande zile za nyuma ikiletwa hapa, because we are going to do landscaping. And before we do landscaping, hii mchanga yote inafaa ibebwe itolewe hapa. Hizi ni nini tutakuwa tunazitumia, tutaweka on the other side. This is called mchongo. Hii itatolewa vizuri iende on the other side. That is our one bedroom SQ, servant quarter, or it can be even guest house. Inaweza kuwa pia ofisi kama venye client anaamua. Inakuwa mzuri zaidi because we did this house na mdozi pamoja. Yeah, hakuwa na expect this what we were doing, but I told him that for this at least to come out clear, tunaweka hiyo kona venye iliwekwa hivi. The windows here, mdozi wetu hapa alikuwa dedicated, and we did something that I will say it's commendable when it comes to the sizes of the windows. This backside has a lot of soil. I was expecting that maybe nitaifanya leo, jana na leo na nimalize, but it's like they will do it up to tomorrow. Meaning a lot, kazi hapa bado iko sawa sawa. I just show you also so that you can see. This is our SQ. Niingie ndani nionyeshe watu. This is our SQ. Here it is, very spacious, iko kubwa vizuri. Unaona hii room. Hii room inashinda even some of our rooms zenye tuko nazo. Sawa sawa. That's our room. We have big windows, two big windows. Madirisha nazo tulieka, and that is why you can see light, natural light here is amazing. You have a bedroom here also with a big window. Hii, by the way, when you do your windows this way, expect them to be somehow expensive compared to nini, how is it called? Nataka niweke simu off kidogo. When you do these windows, the cost of your windows will be high. So expect that when you are planning to do, when you are doing your house. Hiyo lazima ujue tu itakuwa namna hiyo. Sawa sawa. And then on this side we have a washroom. Our washroom is here. Washroom yetu iko hapo, pia iko sambamba. So what's next for this house? The next thing for this house, I asked my client that if it is possible, we had someone here watching when it was raining to ensure that there is no rains inside here. So the next thing that we are going to do on this house is blundering. Tunaenda kufanya blundering, tugonge hapa blundering so that ceiling ikikuja inaekwa. Now for this one, if you are doing gypsum and it is this plain, hii ya plain, hii ya hidden roof, I mean. The reason why they always say that hidden roof kuna cost inakata ni if you are doing gypsum, There is no need of doing blundering kwa sababu at least hizi mbao ziko na tena we unafikiria ni lini mtu atasema hata anapanda huko juu atengeneze na eight ceiling iko hapo, we utoshei huko juu. So there is no need for blundering if it is in this setup. Kama nyumba yako in this setup, zile channels za nini ndio zinakuja tu zinawekwa vizuri, kila kitu inafanywa vizuri before fanya nini. But before you do that, you need to ensure that your house is not leaking, because if it will be leaking, then hiyo ni machozi reloaded, you will be working on your tears. Sawa sawa. So the next thing after plastering, for me, I always say it is this blundering, alafu na tuweke vioo, tufanye screeding, tuweke tiles. I'll be explaining that and you will be seeing the entire process. Then let's go on the main house. This is our main house. Work done here. It's just amazing. You can see this is a rear porch. This is our rear porch here. Now this porch ni ile tunaita open. Yeah, haiko enclosed. But there is a lot of work here that we are still doing. Someone will wonder, why are you still on site? Unaona hii mchanga yote lazima itatolewa yote iende huku. Hii hapa, maybe nirudi huku tena niwaonyeshe tu kidogo ndugu zanguni. Then on that side hiyo mchanga yote inafaa ikuwe inatoka. Then huku nyuma mchanga pia ila itakuwa inatolewa. As much as huku tunaweza kosa kwenda chini sana, tunaona kama hii lazima itolewe so that ikuwe plain vizuri, itoshane vizuri. Tutakuwa tunafanya hiyo kazi yote. Most likely it may be done by tomorrow. Najua hata leo ukiangalia watakuja nayo, yes, but sasa ukiangalia hii na pale tena inaongeza one more day. So there is that possibility that we should all expect. This is our five, four bed. This is a 4-bedroom house. By the way, hii ni 4-bedroom house, but ni kubwa sana because 2 bedrooms, they are en suite, and then we have a prayer room. Sawa sawa. Maybe I need to give people tour so that they can see how a 4-bedroom house looks like. But this one is a mega 4-bedroom house. Plastering done. The next thing, or the next thing that we will be doing here, ni tuweke sasa tiles zianze kuwekwa, blundering. But before anything, you need to do blundering. Blundering ni hizi mbao za huku juu za ceiling, very essential in house. This is our veranda in this house. Then mambo ndio hiyo nje inakaa hivi. Then inside, when you come on inside part of the house, sasa sahii mtu anaweza ona how lighting those windows are lighting this house. Huko nyuma tukiwa bado tunafanya curing, ungeangalia na uone haiko ni lighting haiko sawa. But so far, even my client, I had issues with him where he used to feel like hii wall ikienda juu itaziba lighting. But look at this space. I had seen this and knew that we have enough space. Nyumba yetu haitazibwa. So I was pushing hiyo wall ikuwe hapo mahali iko, ama hata ikuwe na jiwe moja juu. By the way, yeye alikuwa anataka ikuwe kama ile yenye iko huko yenye inatengenezwa, but nikamwambia hapana, hapo itakuwa chini sana and it's not good for your house. Sawa sawa. Come with me, let's have a tour of this house so that people can see a 4-bedroom house, how it looks like. This is equivalent to 5-bedroom house. The cost of this house is somehow high, and also you can see the size. Ukiangalia huku ndani unaweza ona size vizuri. Now, in the process of giving you this tour, I will be telling you some of the things that now our client needs to prepare. That is what we are doing next. Sawa sawa. This is our sitting room. As you can see, our sitting room is here. The next thing for this sitting room ni, unajua sitting room haina mambo mingi ya nini, ya mambo na design and everything. Some of the things that will be here, what I know is our TV location will be here. Our client said yeah, hataki mambo ya kuweka hapa TV stand, but I will advise that tunaweza weka tu ile yenye ina run hapa chini na tumaua vizuri hapa Kanatengenezwa vizuri, and then TV tutaiwekea hapo na ile nini ya kurotate so that it can turn on any side of the house, but at least tukuwe na ile tu ya decoration hapo chini. That's my advice ya mtu mwenye hajafanya interior design, but if you understand what I'm saying, you'll get that ukiweka pale, it gives you opportunity to buy any size of the television, alafu tunaweka pale ile wall. So what is next for this room? Blundering. Number one, we'll be doing what we call blundering. Tupange mambao hapa juu. Ceiling ikikuja iko na mahali inaingia, iko vizuri, and then in case ya repairs zihitajike huko juu inakuwa rahisi sana, kwa sababu kuna mahali hata mtu wa nini anaweza tembea bila kuaffect ceiling yako. So bora tu akuwe keen, and that is why I was telling even the person who is in charge of electrical installation here that huku juu lazima aweke provisions za mataa, so that mataa zikuwe huko juu kadhaa, upate sitting room iko na taa yake, dining taa yake, huko kwingine taa yake. Yes, so blundering, then we will start a process of tiling, that is doing the screening and tiling and the designs that will be coming in. And then these walls, you see our walls venye zinakaa hivi, si tamu. What's next for the walls? For the walls, we'll be doing what we call skimming. Sasa skimming, hii wall nilitengeneza in a way ni ya kufanyiwa skimming. Sawa sawa. So skimming itakuwa inakuja na mtakuwa mnaona. Nitaleta hapa, I have a young man who is old, is my uncle. Yeye akikuja hii nyumba inapigwa skimming yote the way we did in Webuye. The first thing, sandpaper. Sandpaper inapigwa yote hii ukuta vizuri. Then you do skimming first coat, again another sandpaper, skimming second coat, again sandpaper, skimming third coat. And that is why skimming ya hii nyumba, just to prepare my client that we may need 50 bags za hizi nyumba mbili, hii na ile ya huko. 50 bags, each bag inatoka, I think is it 2000 or 2600. So it's also inakuanga costly kidogo. So I've given approximate. Please, fundi ndiye atapeana exact number of bags zenye anataka. So zinaweza kuwa 35, 40, but for these two houses I'm hoping plus hiyo nini, unajua pia hiyo ceiling ikishawekwa skimming itahitajika. Ni hizo 250. Mimi sijawahi kosea. Then 50, is it Gyproc is going for 1600. That's almost 80,000. So you can spend 80,000 on doing skimming of this house. And remember, hii nyumba ni kubwa, yako haitakuwa 80,000, yako itakuwa 40,000, yako itakuwa 120,000, kwa sababu wacha niwapatie tu tour. This is our sitting room, this is our dining, as you can see, this is our dining here. And then on this side we have our kitchen. We have our kitchen here. And then we have a corridor here taking us outside. But before that, we have a pantry here. Very amazing. And then we have rear porch. Unajua hapa skimming itafanywa hapa nje. Kwa veranda ndani ni ndani ya nyumba. People need to know that. Then we have that dobby. So when I say 50 bags, yako haitakuwa 50 bags. Usianze kusema Isaac you are expensive. Na we nyumba yako ni 3 bedroom yenye ni ndogo. Sawa sawa. Let's come on this side. Let's start from this side of the house. We have this hii iko hapa. This is bedroom 1. I call it bedroom 1. It's en suite. Iko na hapo. Now, in the washrooms, if tiles zitakuwa zile za kukimbia mpaka juu, then there is no need of skimming. Hatufanyi skimming, ni tiles zinawekwa kwa hiyo ukuta. So people need also to understand some of these things. Then hizi karatasi tutakuwa tunazitoa tukianza hiyo process ya skimming, ndio sasa nyumba ilainike. Hakuna mahali kama hii frame iliwekwa mwisho hii, unapata sasa tunatengeneza, inakuwa sambamba. This is bedroom 2. This is bedroom 3. And then common washroom. Our common washroom is there. And then we have this space here, corridor for turning. Then we have prayer room here.
So understand when I say 80,000 for skimming, is it possible? Uelewe ni kwa sababu hii nyumba ni kubwa. Hii nyumba si ndogo, na nimepiga hesabu ya hii nyumba na ile iko huko. Na hata inaweza kuwa over, by the way. Mimi nataka ule fundi wa skimming akikuja nitawapatia quotation so that people also get to understand finishing process, kwa sababu when we work with you we all get this, our master bedroom, for your info. When we work together it helps us to learn more na tunakuwa prepared when we are facing construction. Construction si kitu ya kuogopa, sawa sawa. And 80,000 ni kununua hizo bags, so hujaweka labor. So nitasema 100K for skimming a 4-bedroom house. And the house I'm talking about ni hii. Ati hii ni walk-in closet na hii inatoshana na bedroom ya mtu mahali. Ati this is the washroom, master washroom alone. Toshana na bedroom yangu, si hata mtu yangu. So next thing, the process, maybe just to do it the way it's supposed to be done. Blundering number one. Number two, skimming first coat, tiling, skimming second coat, third coat. But it's advisable that you start tiling after you have done skimming at least one coat. Ndio ukiweka sasa hizo tiles zako zinatokea vizuri, alafu skimming inarudiwa na inarudiwa, nyumba yako inakuwa imeshakuwa sambamba. Good people, so far so good. The work that is being done here, maybe just to give you, niwaonyeshe tu. This is the rear side of the house. It's amazing. Look at it. Hapa ni mchanga ilikuwa hapa, sasa imetolewa, imeendelea kutolewa hivyo. This is our house. Then mchanga ndio hii huku bado inaendelea kutolewa pole pole. We are hoping hii mambo tunamaliza kesho most likely. So hii mchanga yote, the reason ya kuitoa, mtu ataniuliza, Isaac, kwa nini mnatoa hiyo mchanga? This is black cotton soil, and if you want to do skimming, unene landscaping vizuri, unatoa hii black cotton soil, unaleta ka red soil kanaingia vizuri. This is the back side of our house here. But now outer wall you don't do skimming. Outer wall ni ina depend na ile rangi unapiga. For me I prefer ile inaitwa rough and tough. Inawekwa vizuri, nyumba yako inakuwa protected, unaishi ukiwa mambo yako iko sawa. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. And in everything that you do, ensure that you put God first. Hata hii kujenga, client aliweka maombi, na kama hangeweka maombi ingekuwa ngumu. Those we started with this journey understand ile kitu client alikuwa anapitia. And you can imagine picking someone from online, picking Isaac from online, coming in for your project, and at least aamshe ndoto yako tena. Ile ndoto ilikuwa imedidimia, upate tu mtu online, random person. You know, when I'm on this online space, I'm just a random person. Now you pick me, tell me that Isaac, I want you to help me in this project. Isaac comes in. You have not met him. By the way, I have not met this client up to today. You trust him, tell him that Isaac, I want you to help me achieve this goal. Isaac anakusaidia, una achieve hiyo goal, na mwisho unakuwa na furaha kwa ile kazi amekufanyia. Mimi hata leo hii client akaweza niambia, Isaac, thank you for your service. Thank you for making my dream come alive. Pia mimi nitaenda nikiwa nimeridhika. Yes, we did it. We did it as per our client's expectation. And the reason why we did as per our client's expectation, it needs to be known. One person, God. It's only God who guided the client to get us. Na sasa sisi pia tunamshukuru Mungu kwa kutupatia hiyo opportunity. This house has given us opportunities. Watu wengi wameona kazi yetu kupitia hapa, wameona tukitengeneza madirisha, wameona tukifanya roof, wameona tukijenga hizi ukuta. Na kufikia leo sisi tunasema whatever we have achieved, It's just God, not us. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your family. And in everything that you do, please ensure you put God first. Kwa sababu yeye ndiye anatusaidia ndoto zetu kukua hai. I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.